Bwana Makako,
Rabek.
Hey.
VAR yaota mbawa ligi kuu 2024-25.
Hamna kitu.
Uhuru linaandika.
Hali ni mbaya.
Umeota?
Jana rais wa TFF Wallace Karia anasema teknolojia hiyo bwana ya usaidizi wa uamuzi kwa njia ya video ambayo nyinyi au wataalamu wanaita VAR haitatumika katika ligi kuu ya Tanzania bara msimu huu.
Mm. Mm. Mm.
Lakini tuliambiwa wakati ule mpaka waziri mkuu jamani akaenda akaangalia, nakumbuka kwamba bwana ligi ya msimu huu itaanza na
Mm. Mm.
Lakini chumvi bana wewe.
nani wadhamini wa ligi wakasema bwana wao watakuwa na yao, CAF wakasema bwana wametuletea yote.
Sawa, yote tunaelewa. Lakini ukweli utayari ulikuwepo?
Are we ready?
Kwa sababu mafunzo.
Swali hilo.
Jana nimeona Arajiga. Maana kwenye zile picha za jana nimeona Arajiga na Shine wako kwenye course. Wameshaanza course. Kwa hiyo kwanza kwa train
Kwa kumbe tulisema kwamba itaanza msimu huu, kumbe tulikuwa bila kujiandaa.
tukajiandaa. Ile ni kuropoka tu.
Nafikiri kelele kelele za watu kuitaka.
Mbele kumuona waziri yuko pale mkuu, basi mnaongea ongea tu.
Eh.
Lakini kimsingi sio jambo jepesi chumvi. Alafu tumeshafunga maeneo muhimu husika.
Eh.
Na ile teknolojia ujue.
Eh, kwanza ni gharama ile chumvi.
Maana alafu isiwe tu unafunga Dar es Salaam tu alafu haina Makagera sio hamna kitu.
Haina maana.
Sio nini itakuwa sasa ina maana gani?
Haina tija. Yaani kimsingi kama unaifunga funga kote.
Funga kote.
Kote.
Yaani ukiamua kuoga oga mwili mzima.
Bora usifunge.
Eh.
Huwezi kutoa haki nusu nusu brother.
Mambo ya passport size tena.
Ah, ah.
Huwezi kutoa haki nusu nusu chumvi.
Wezi.
Maana watu watakuvizia kule ambapo hamna VAR wafanya mambo yao.
Mm.
Unyangi ndo wanasema boss umefunga Dar es Salaam.
Unyangindondo ataenda kukufia kule.
Huyu nitakutana naye Kirumba huyo.
Kule
Hataamini.
Huyu nitakutana naye Sokoine huyu.
Hataamini.
Unless otherwise muamue.
Mapema.
Huyu nitakutana naye Mkwakwani huyu.
Inakuwa kama lile goli la Simba juzi lile.
Ile penalty.
So penalty afadhali. Penalty ile ina lile goli la pili la Simba la Azam lile.
Goli.
Ilikuwa na VAR hata mnaja kurudia.
Haina taja kurudia. Kuna kimstari kinachorwa tu pale pwa. After hata hana haja kuchora mstari.
Yaani ile ule ukungu, ile ule nini unaweka ile kile
Eh.
Kivuli.
kivuli tu kile.
Eh.
Kimemaliza kimemaliza shughuli.
Mimi nipo Kigamboni nimeona.
Yaani wao ulikuwa Kigamboni umeona.
Lakini nimeona.
Na sisi ni misimba ya kufa kufa.
Mshika kibendera pale.
Yuko anaangalia anacheka. Yuko na toothpick. Yaani sisi ni misimba tunaongea maneno.
Eh.
Misimba lialia lakini ile hapana. Tumekataa.
No cavities.
No cavities. Hiyo tumekataa. Wacha ije.
Bwana Gamondi anawaambia wana Yanga, si kila mechi tutapata mabao mengi. Kuna watu unajua hawatosheki.
Mm.
Sio kashapewa hivi, anataka hivi.
Yaani hata goli moja tu. Anataka hivi.
Ukimpa hivi anataka hivi.
Anataka hivi. Tena unamwona kabisa mtu amekomaa kabisa, bwana goli moja bwana nini bwana.
Wewe kila siku goli saba utaweza?
Alafu anashangaa anashindwa kuelewa kama goli moja lile pointi tatu ziko pale pale.
Au chumvi.
Akifunga hata tano pointi tatu ziko pale pale.
Eh.
Yeye kama anaona goli moja dogo.
Akifunga 100.
Dogo.
Umenifahamu? Aingie.
Aingie yeye akafunge hayo magoli.
Na watu wapende kujifunza. Si kila timu ambayo inafungwa goli 5 ni timu mbovu.
Ndio. Ndio baba.
Sio kila timu.
Yaani watu waliwaza hilo. Ni
Alipigwa Brazil wiki.
wakati tu mfumo ukikubali mtu akakuotea kwenye siku yake ndio unajikuta umevurugwa, ngoja nikarudisha kapita tena kaingia. Ngoja nikarudisha kapita tena kaingia.
Ndio mpira huo.
Yaani wewe unapishana naye ukarudishe, kumbe yeye anaenda kuweka.
Lakini lakini watu wasidhanie kwamba watu hawakai chini na kujifunza. Watu wanakaa chini wanajiuliza, wanajifunza, bwana hawa tulikula 5. Sasa hivi wasitufunge kabisa. Lakini unashangaa wamekula kimoko.
Au chumvi Yanga ndio inaanza kuporomoka.
Sasa huko
Musa bwana
Huko sio.
unakokwenda, sasa unakokwenda siko.
wewe subutu.
Kwa sababu yeye huyo amezungumza kitaalamu.
Wewe atakufungua mjadala, ushamuona.
Ndimu amezungumza kitaalamu, anasema sio kila timu inayopigwa tano kwa maana kwamba haijui.
Haijui.
Je, unasemaje?
Wewe atakufungua mjadala. Mwache atakuchanganya.
Kwa hiyo bwana
Simba mwenzangu ana matatizo.
ni mnyama mwenzio, ni mdudu mwenzio, lakini ana shida.
Lakini ana matatizo kidogo. Lakini shida anayo.
Unaona bwana? Kwa hiyo usipishane tu na ukaenda ukapishana na timu ambayo iko sawa sawa, utakula tano kweli.
Yaani watu walichokijua kwamba wamekaa chini baada ya kula zile 5-5, wamejiuliza na mkakati waliokuja nao wasifungwe.
Eh.
Bas.
Sio kwamba wanaenda uwanjani, kuna timu inaenda uwanjani leo Yanga basi itufunge 2 tu au 1 au Simba itufunge 1 tu au 2.
Eti leo itufunge moja.
Watu wanaenda uwanjani
Yaani wanakwenda uwanjani mkakati wao wasifungwe.
na
Mashabiki
Ndio hiyo wasifungwe
washinde.
tulieni.
hamna hamna ile.
Ligi ndio imeanza. Bado safari ndefu hii.
Na alafu sasa asisahau Musa, kuna timu ndio kwanza zina mechi 6, zingine 3, zingine 4.
Bado.
Na ukiangalia hapo kwenye msimamo watu wamecheza labda mechi 4, lakini ukiangalia kwenye rekodi washacheza mechi 13.
Bwana.
Yaani kwenye mashindano mbalimbali. Kwa hiyo usichukulie poa, itafika wakati ya mashindano mbalimbali atakuwa na gap kutoka hapa hapa mpaka mwezi ujao.
Sahihi kabisa.
Hapa katikati watu wamepumzika.
Mwanzo Mwanzo afunza kiroboto, imeanza moja moja inakuja bila bila.
Wana ubonda pale. Utakula sita.
Mara kitarika
Ndio hayo anakuambia ndio anapenda kuanzisha mijadala.
Huyu mkorofi namjua. Toka naye mbali huyu.
Kwa sababu hawa Wandewa wote wamepata moja moja.
Wandewa.
Tena mmoja yalau yalau. Mungu kapenda, Zimbwe kaenda kujitia hatarini.
Jera.
Umefahamu?
Wasafi Festival 2024.
Cha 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 cha.
Kazi ipo. Wewe.
Hajachema bado mpaka wacheme.
Wasafi Festival sponsored by Serengeti Premium Light, Wasafi Bet, Pepsi, Tulia Trust na Precision Air.